Saidi Mkwawa, ni meneja wa usimamizi wa shehena zote zinazoingia nchini na kutoka nchini ikiwemo magari yaliyotumika. Kama mnavyofahamu, jana tarehe 19 mwezi wa 7 2022, shirika lilitoa tangazo la kuanza utaratibu mpya wa ukaguzi wa magari kwa utaratibu wa kukaguliwa kwenye nchi yanapotoka, yani pre-shipment verification on conformity. Utaratibu huu, mwagizaji wa gari atakagua gari lake kabla halijaingia nchini. Hapa awali au kwa sasa tulikuwa tukikagua kwa utaratibu wa ndani, yani destination inspection. Ukaguzi wa magari kwa sasa utafanywa na wakala aliyoko nchini Japani, anaitwa EAA Company Limited, na ataanza kazi tarehe 20, na gharama za ukaguzi kwa Japani zitakuwa dola 150. Magari ambayo tayari yalishakuwa yamenunuliwa au yako majini au yamesha, yani yana invoice kabla tarehe 20, yataingia nchini na yatakaguliwa kwa utaratibu wa ukaguzi wa ndani bila kulipwa faini au penalty yoyote. Kwa hiyo utaratibu huu kama tulivyosema unaanza rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022. Shukuru, kama nilivyosema, serikali ilikuwa na dhamira njema ya kuifungua nchi, kushirikisha wadau, kwamba kinachotaka kupunguza muda, kwamba ukaguzi una muda iwe dakika 5 dakika 10. Kwa hiyo lakini sasa gari ikija nchini inakuja na cheti cha ubora moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa gari ikishafika inaenda kwenye taratibu zingine za usajili. Lakini pili kubwa, kama hapo awali mnavyofahamu, ukaguzi unapofanyika hapa nchini kuna magari ambayo yanakuja labda yanabainika na hitilafu. Kwa mteja anaingia gharama za ukarabati, iwe taa, iwe tairi au kadhalika. Sasa hizo gharama hazitakuwa tena, kwa sababu gari inapoingia nchini tayari ilishakaguliwa kabla haijaingia nchini. Kwa hiyo itaepusha kwa mlaji, kwa mtu wa mwisho kumuingizia gharama zisizo na msingi. Kwa hizo ni moja ya faida kubwa. Yote atakuwa amekaguliwa kule. Sisi kazi yetu ni kuhakiki vyeti, ubora, kuhakiki, kuangalia je, gari hili na taratibu zinazotakiwa za viwango vyetu tulivyompa wakala vimetimilishwa. Hiyo ndo kazi kubwa.
Yaani itafanya kazi gani sasa hivi?
Nashukuru. Kama tulivyosema, kwa sasa ukaguzi tunaanza nao nchini Japani. Tumepata kampuni ya EAA Company Limited, na vile vifaa tutaendelea kupima magari mengine yanayokuja kwa njia ya container. Kuna magari yanayotengenezwa hapa nchini na yanaingia kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tutaendelea kutumika na hata tutakuwa tunaendelea kupima hayo magari kuyahakiki yanayoingia yanakidhi viwango tulivyovitaka. Kwa tutaendelea kutumia eneo lile.
Umezungumzia kampuni ya EAA. Hii kampuni kwenye mitandao ilikuwa inasadikika kwamba iliondolewa nchini Kenya kwa kufanya kazi vile inavyotakiwa. Mlitumia vigezo gani labda ambavyo kwamba kile kilichoonekana Kenya ni tofauti na huku?
Serikali inafanya kazi kwa sheria, taratibu na kanuni. Ilitangazwa zabuni, taratibu zote zikafuatwa mpaka uhakiki na upekuzi and due diligence ilivyokamilika, ndiyo shirika likaweza kuingia mkataba na kampuni hii.
Maswali.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.